Tulisema umuhimu wa lugha. Angalia, tulisema umuhimu wa lugha ni kwanza ni chombo cha mawasiliano, tunatumia kuwasiliana. Ni kitambulisho cha mtu na utamaduni wake. Unaweza kujua huyu ni mtu ametoka sehemu gani. Pia unganisha na kuleta umoja wa jamii, inaelimisha na kutoa elimu. Ni chombo cha burudani, unaweza kujiburudisha kwa kutumia lugha, kupitia kuimba wimbo ambao unatumia lugha, wimbo au shairi unasikiliza. Ni chombo cha kutawala, kwa sababu ili serikali itueleze zile sera lazima itumie lugha. Pia kuendeleza biashara, kwa sababu lazima utumie lugha ili kuuza kile ambacho unauza, na pia kuendeleza dini. Mahubiri yanatolewa kwa kutumia lugha. Fafanua msamiati fasihi. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe kuhusu binadamu. Kwa hivyo fasihi ni sanaa inatumia lugha kuwasilisha ujumbe. Na sanaa nayo ni ufundi wa kuwasilisha hisia na fikra za binadamu. Kwa hivyo sanaa ni ule ufundi wa kuwasilisha hisia zako. Nilikueleza hivyo. Fasihi simulizi ni sanaa ambayo inawasilishwa kwa kupitia nini? Mdomo. Na fasihi andishi ni sanaa inayowasilishwa kupitia nini? Maandishi. Kisha tukaangalia umuhimu wa fasihi simulizi katika jamii. Kwanza, fasihi simulizi huburudisha, au na ukipenda unaweza kusema kustarehesha au kufurahisha au kusisimua. Ni kitu kimoja tu. Yaani inakupambaza akili na kiwiliwili na kuburudisha. Wakati ambapo ujumbe unawasilishwa kwa njia ya kuvutia, inakuletea ucheshi, unaburudika, unacheka. Au inakuadilisha, inakufunza maadili kwa wanajamii, inakuhimiza kuiga sifa ambazo ni nzuri, zile tunaziita sifa chanya ambazo ni nzuri, na unakataa sifa ambazo ni hasi, ambazo ni mbaya za wahusika. Pia fasihi simulizi inakupa uwezo wa kufikiria. Kumbuka fasihi simulizi ni ile ambayo ya kuwasilisha kwa kutumia mdomo. Kwa hivyo inakupa uwezo wa kuweza kufikiria. Ukipewa chemsha bongo lazima ufikirie, au ukipewa kitendawili lazima ufikirie uweze kupata jibu. Pia katika fasihi simulizi, vipengele vya fasihi simulizi hutumiwa katika uandishi wa fasihi andishi. Vinatumiwa kama nyimbo na hao, vinatumiwa ili kuweza kunakili. Pia huhifadhi historia ya jamii, fasihi simulizi kupitia migani, hata visa viini, mapisi, tarihi. Tutasoma hivi vyote katika fasihi simulizi, na inahifadhi historia ya jamii kwa sababu historia ya jamii inapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pia ukenjeli, tabia zinazokiuka matarajio ya jamii. Inakenjeli tabia hizo kwa kutumia soga au methali. Kukenjeli ni kule kama kitu kinakenjeliwa ni pale unatumia ucheshi kuudhi mtu, yani kumsemea yale ukweli wa aina fulani, ndio kukenjeli. Pia kuna kuendeleza tamaduni za jamii, kwani fasihi simulizi inaweza kusawiri imani na desturi za jamii. Kwa mfano kitendawili, nyumbani mwetu mna papai lililoiva lakini siwezi kulichuma, mtu hawezi kumoa dadake. Kwa hivyo unaendeleza tamaduni za jamii. Pia fasihi simulizi huunganisha watu. Watu wanakuja pamoja, kujumuisha pamoja wakati wa kuimba au kusikiliza utambaji wa hadithi. Pia kuna kukuza lugha, yaani ni kule kuendeleza lugha, na lugha inaendeleza kutumia ulumbi au misimu, kwa sababu wakati mwingi misimu inapotumika, ukiambiwa kiboko kama msimu, kama vile bodaboda ulikuwa unatumika kama msimu, ni maneno ambayo yanachukua katika kundi fulani na watu katika jamii. Lakini misimu hii wakati mwingine inavuka mipaka, inaingia katika lugha sanifu, inaingia katika kamusi, kama bodaboda iliingia kwa kamusi. Pia kukuza ubunifu, wakati ambapo unaunda vitanzandimi au malumbano ya utani, unakuwa mbunifu. Pia inakuza uzalendo. Uzalendo ni pale ambapo wewe mwenyewe unapenda nchi yako, unaonyesha unapenda nchi yako, na inakuza uzalendo kwa kufanya uzalendo kwa kuwafanya wanajamii kuonea fahari jamii zao na kuiga mashujaa au watu waliotendea jamii makuu. Na mwisho huweza kuonya na kutahadharisha wanajamii dhidi ya tabia hasi.
Tabia hasi ni zile tabia mbaya kama vile ulafi na nini, uchoyo.